Mkurugenzi, ungeanza na hali ya maambukizi kwa kuangalia hizi taarifa mpya za ndio.
Rudi nyuma kidogo.
Ya, hali ya maambukizi sasa hivi nchini Tanzania, kwanza tuna aina mbili ya takwimu. Tuna takwimu za wale wanaoishi na virusi vya ukimwi. Mpaka sasa hivi tunakadiria watu milioni 1.7 wanaishi na virusi vya ukimwi katika nchi yetu ya Tanzania. Lakini tuna takwimu za tunazosema ni za maambukizi mapya. Maambukizi mapya katika mwaka 2020 walikuwa watu 68,000 wanapata maambukizi mapya katika mwaka mzima. Ilionyesha kwamba kila mwaka ni watu 68,000 wanapata maambukizi mapya. Na hizo ni takwimu za mwaka 2020, lakini kwa sasa hivi kwa takwimu, makadirio ya takwimu kwa mwaka 2021 imepungua kidogo na kufikia watu 52,000 kwa 54 mwaka 54,000 kwa mwaka. Hizo ni takwimu za mwaka 2021. Na lakini tuna takwimu pia za vifo, kwa sababu katika malengo ya kudhibiti virusi vya ukimwi na ukimwi, moja ya kitu ni kuangalia kwamba tunapunguza vifo vinavyotokana na ukimwi. Vifo vinavyotokana na ukimwi kwa mwaka wa 2020 ilikuwa ni watu, tunakadiria watu 20,000 na watu 32,000, watu 32,000 walikuwa wanakufa kutokana na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Na lakini mwaka 2021 imeshuka mpaka kufikia watu 29,000. Kifupi ninachotaka kukizungumza hapa ni kwamba kuna mwelekeo mzuri kama nchi, na hasa ukilinganisha na miaka 10 iliyopita. Kwa mfano, hii takwimu ya maambukizi mapya miaka 10, 2010 ilikuwa ni watu takriban watu 110,000 wanapata maambukizi mapya kila mwaka. Lakini 2020 kama nilivyosema ikafika watu 68,000, na sasa hivi tunazungumzia watu 54,000. Lakini pia vifo vimepungua kutoka watu takriban watu 60 na watu kama 64,000 kwa mwaka katika miaka 10 iliyopita, yani 2010, lakini 2020 ikawa ni watu 32,000 na sasa hivi tunazungumzia watu 29,000. Kwa hiyo matokeo ni mazuri, lakini changamoto tulionayo bado ni kwa vijana, na hasa tunapozungumzia maambukizi mapya. Asilimia miaka 4-5 iliyopita tulikuwa tunasema ni asilimia 40 ya vijana wanapata maambukizi mapya, yani katika wale wanaopata maambukizi mapya asilimia 40 ni vijana, na vijana wa kike ukichukua ile kundi la vijana ilikuwa ni asilimia 80. Na sasa hivi hali haijabadilika sana. Kufikia mwaka 2021 inaonekana takwimu zinaonyesha kwamba maambukizi mapya kwa vijana ni kama wanachangia asilimia 28 hivi, asilimia 28 ya maambukizi mapya. Bado ni kama theluthi moja. Unaweza kuzungumzia theluthi moja ya maambukizi mapya yanatokea kwa vijana. Na tukisema vijana ni umri wa miaka 15 hadi 24. Na hii ni hali ambayo inatupa changamoto kwamba ni vizuri tuendelee kuweka juhudi katika kuelimisha vijana. Na mambo ya vifo, bado vifo vinatokea kwa wanaume zaidi ukilinganisha na wanawake. Na ndio maana kuna kampeni za kuhakikisha kwamba wanaume wanapimwa, wanaanza dawa na wanaendelea kunywa dawa vizuri, kwa sababu ukilinganisha wanaume na wanawake, wanaume ndio ambao wako nyuma kidogo katika kupima, katika kuanza dawa na hata katika kuendelea kunywa dawa. Sasa haya ndio mambo ambayo tunazidi kuelimishana ili kwamba tuendelee kufikia yale malengo sasa ya kidunia ambayo tunataka tuwe na 0.3 kufikia mwaka 2030, kwa maana kwamba tusio na maambukizi mapya, tuwe na maambukizi sifuri, tusio na vifo, tuwe na vifo sifuri, lakini pia tusinyanyapae watu wanaoishi na virusi vya ukimwi na kuwabagua, tuwe na unyanyapaa sifuri. Sasa hayo ni malengo ya kidunia mwaka 2030, na ndio maana tunaendelea kupambana ili kwamba tuendelee kuelimisha jamii ili kwamba waweze kuelewa kwamba maambukizi bado yanatokea, japokuwa kuna hali nzuri ya kupungua, lakini bado iko juu kwa sababu ya takwimu ambazo nimezitaja. Asante.
Dokta, katika swala la udhibiti wa janga hili la ukimwi, labda unaweza ukasema Tanzania tumefikia wapi? Nilikuwa nataka utoe ile ufafanuzi katika ile epidemic control.
Ya, kuna jambo moja ambalo ni muhimu, huwa halizungumzwi sana, lakini tuna kitu tunaita epidemic control, yani kudhibiti janga au kudhibiti mlipuko wa virusi vya ukimwi. Na hii kitafsiri tunasema kwamba hadi hapo tutakapofikia maambukizo mapya ya virusi vya ukimwi, idadi ya watu wanaoambukizwa virusi vya ukimwi imepungua hadi kuwa chini Ya idadi ya watu wanaokufa kutokana na virusi vya ukimwi na ukimwi. Kwa hiyo kwa maana hiyo kwamba kufikia hali ya kusema tumedhibiti ukimwi au tumedhibiti virusi vya ukimwi mpaka pale maambukizi mapya yatakapokuwa yamekuwa chini ya idadi ya vifo. Sasa mpaka sasa hivi kama nilivyosema, takwimu za 2021 labda nichukulie kwamba maambukizo mapya bado yanatokea 54,000 na vifo vinatokea ni 29,000. Sasa maana yake ni kwamba maambukizo bado yako juu sana ukilinganisha na vifo. Sasa hadi kama tungesema tayari tumefikia kudhibiti hali ya ukimwi, maana yake tulikuwa tunatakiwa tuwe na maambukizo mapya chini ya watu 29,000 ambao ni watu wanaokufa kutokana na virusi vya ukimwi kwa mwaka.